Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nichukue nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi chetu kwa wewe unayetufuatilia kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Ndugu wapendwa, bado niko kwenye habari za kufufuka kwa Yesu na kupaa kwa Yesu. Tumeona faida ambazo tumezipata kutokana na kupaa kwa Yesu Kristo. Na kipindi kilichopita nilizungumza na wewe kwamba sasa Yesu yupo katika mkono wa kuume wa Mungu Baba na anafanya kazi ya kutawala na kuongoza kwenye upande wa Mungu. Na hii inatumaanisha kwamba wale watakaopata neema ya kwenda mbinguni na wenyewe watakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini pia inatuonyesha kwamba bado Yesu atakuja kutuhukumu. Sasa jambo lingine tunaloliona ni la muhimu kwamba wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alikuwa amewapa tahadhari wanafunzi wake na amewaelekeza na amewaelezea jinsi itakavyokuwa. Kwa hiyo jambo lingine tunaloliona la muhimu, tunaona kupaa kwa Yesu Kristo na Yesu akakaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba kumetupa tena uhakika wa Yesu kurudi mara ya pili. Kwa Yesu asingepaa kwenda mbinguni akabaki hapa duniani, tusingepata uhakika wa Yesu kurudi mara ya pili hapa duniani. Kwa Yesu kuondoka, maana yake alikuwa anamaliza nafasi ya kwanza, kwamba hawezi kuja mara ya pili akiwa hapa duniani, lazima arudi alikotoka. Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, wale mnaonifuatilia niliwafundisha kwamba Yesu alipokuwa akitembea na wanafunzi wake akiwa duniani, alikuwa anawaelezea, mimi nimetoka kwa Baba na nitarudi kwa Baba. Mimi sio wa dunia hii, mimi sio wa hapa. Nimetoka kwa Baba yangu mbinguni, ndiye aliyenileta hapa duniani, nitarudi kwa Baba yangu. Lakini kimaajabu na kitu cha kushangaa, hata Yesu alipoingia kwenye mateso, kwenye majaribu, wanafunzi wa Yesu walisahau mafundisho hayo ambayo Yesu aliyokuwa anawajenga na anawafundisha. Na Yesu alijua kwamba kuna kipindi atakamatwa, atateswa, atasurubishwa. Kwa hiyo alikuwa anawajenga wanafunzi wake wawe na kumbukumbu ya kukumbuka vile wanavyofundishwa. Lakini bahati mbaya wanafunzi wa Yesu hawakukumbuka asilimia kubwa, ni wachache ambao walikaa pale msalabani waliokuwa na matumaini hei za kwamba kuna kitu kitafanyika kwa Yesu, lakini wengi walisahau. Lakini Yesu alikuwa anawaambia, nimetoka kwa Baba, mnatembea na mimi sasa hivi, mimi sio wa ulimwengu huu, na itafikia muda nitarudi kwa Baba. Lakini wanafunzi wa Yesu walijisahau, wakaingia ubinadamu kama nilivyofundisha kipindi kilichopita, kwamba wakakata tamaa, wakarudi nyuma na wakakimbia. Kwa hiyo tunaona kweli inatimia ile ahadi ambayo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Yesu akapaa kwenda kwa Baba yake mbinguni ili aweze kurudi mara ya pili. Na sasa hivi ameketi kwenye upande wa kuume wa Mungu Baba, tunasubiri kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Na kuja kwa Yesu tena mara ya pili, atakuja katika hali ya kawaida, atakuja kwa shangwe na vigeregere vya aina mbalimbali. Anakuja kutuhukumu.
na kuchukua watakatifu wake na kuchukua wakamilifu wake. Kwa Yesu tunaona anainuliwa hali ya juu sana, anapandishwa kwenye hali ya juu sana, na watakatifu wanamsubiri ajitokeze haje ili awachukue. Wamechoka kuishi maisha ya kutaabika na kuteseka, waende kuishi ambako mwana wa Mungu aliyekuja kuukomboa ulimwengu, aliyeketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, ambako amekwenda kutuandalia makao, na wale watakaopata neema hiyo wapate kunyakuliwa na kuishi huko. Kwa atakuja. Ukisoma tu Ufunuo mstari wa 7 anasema hivi, Ufunuo 7 inasema hivi: tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kuna maandiko mengi. Narudia, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Wale waliomchoma, wale waliomuumiza, wale waliomtaabisha, atakuja na kila mtu atamuona, na kila goti litakiri huyu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu. Lakini anakuja kuhukumu, anakuja kuchukua kanisa lake. Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, kama wewe unaamini Yesu amezaliwa na Bikira Mariamu ambaye hajakutana na mwanaume, lakini mimba ikakua, akazaliwa Yesu na akafanya huduma yake kwa muda wa miaka 3, kisha akakamatwa, akateswa, akasurubishwa, watu wakakata tamaa, wakarudi nyuma, wakamzika. Lakini siku ya tatu akafufuka, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Na alipokwisha kufufuka akajitokeza na kujidhihirisha kwa wanafunzi wake. Alipojitokeza na kujidhihirisha kwa wanafunzi wake, akawaambia, nitawaletea msaidizi, kaeni hapa, msije mkaende kokote. Na kweli watu wakamuona Yesu Kristo anapaa kwenda mbinguni, wanamuona. Na maandiko yanatuthibitishia kwamba wakatokea watu wawili ambao waweza ni malaika, wakawaambia wanafunzi wa Yesu waliokuwa wanashangaa Yesu anapaa, wanawaambia, jinsi mnavyomuona mwana wa Adamu anapaa kwenda mbinguni akiwa kwenye mawingu, ndivyo atakavyokuja, ndivyo mtakavyomuona, kila mmoja atamuona. Lakini atakuja kama alivyokuja mara ya kwanza, atakuja kama mwana simba, atakuja kuwahukumu na kuwaadhibu wale wote wanaokwenda kinyume na mapenzi yake, wanaokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Nikusihi mwana wa Mungu, kama unaamini hivyo, kaa mkao wa kura, kaa mkao wa tayari kwamba Yesu atakuja mara ya pili kulichukua kanisa lake, na sio tu kulichukua kanisa lake, na kuhukumu waliopotea. Mungu akusafishe mtoto wa Mungu, akutakase, akufungulie milango ya baraka, akupe ufahamu, akupe utambuzi, akupe uelewa wa kutambua Yesu atakuja mara ya pili. Tunatamani kuona sisi wote tunaolikiri jina la Yesu Kristo tuwe wa mmojawapo tutakaoona ufalme wa mbinguni. Mungu tufungulie milango ya baraka, tuondolee mikosi, laana na balaa zinazotuandama Jehova. Wapo watu wanaoinuka juu yetu, wapo watu wanaokwenda kinyume na mapenzi yako juu yetu, wapo watu wasiotaka tusipige hatua, wapo watu wasiotaka tusisonge mbele, wapo watu hata wasiotaka hata hii kazi iweze kuendelea na kufanya kazi. Lakini wewe Mungu, tupe nafasi, tupe nguvu, tupe juhudi, tupe bidii. Kazi hii Bwana tunaifanya tu kwa kujitolea, kwa ajili ya kuwapa watu wa Mungu chakula, waweze kuimarika, waweze kukua kiroho, waweze kujengeka. Lakini wakati mwingine ina changamoto, lakini tunajikabidhi mikononi mwako Bwana.
Tusaidie sote tunaofundisha, tunaotoa muda wetu. Saidia hata kijana wetu ambaye Jehova amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha vipindi hivi vinarushwa. Tunajitolea tu, Bwana anajitolea, lakini Mungu tunajenga ufalme wako wa mbinguni, maana tunaamini wapo watu ambao Jehova wamepiga hatua, wamesonga mbele, wanaofuatilia hivi vipindi na wameimarika na wamekuwa salama. Ukawainue, usiwaache tu Jehova hivyo wakashindwa kuona faida ya kufuatilia haya mafundisho. Waione faida ya kufuatilia haya mafundisho. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.